Tunaweza tukaishi miaka 150 na tusizeeke na tusiharibike. Kama wazungu mnafikia miaka 30, miaka 30, inakuwa vile Mwafrika anaweza kupiga miaka 200 akawa vizuri kuliko yeye unaofikia miaka 130. Hatuhitaji msaada wa wazungu wa aina yoyote, hatuhitaji mkopo wa wazungu wa aina yoyote.
Uko nishuti.
Kwa ardhi hii na mazingira ya aina hii yote haya,
Eh bwana.
Role model na kushuti
hivi tu vinatosha hata bila magari au teknolojia.
Ah, huko utakuja kunikimbia huko.
ili nikakuangaliage vizuri wewe.
Yaani mimi naweza nikaishi tu kwenye kanyumba kama haka,
Njoo na wewe ushuti.
na hapa ndio sifagi yani. Huku ugonjwa ukukuti yani, huku unaishiki tu wewe, hakuna una stress yani.
Na kwa kweli.
Haya ndio maisha ambayo naona vijana wako huku mahali fulani, sijajua wamepika nini. Sababu hiyo kitu ukiipika hii ya huku hii
Kwa kweli nashuka hii.
Ai, nashuka.
madogo, hiyo kitu nataka niishiriki.
Haleluya.
Hii kitu nataka niishiriki. Sasa najua sikuhesabiwa, lakini lazima munigawie. Hiyo nyama. Hiyo vijana, sijajua ile ya nani pale. Eh? Hajatoa.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, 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 nasimama. Njia yangu iwe ndefu, hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye Jehova, haleluya, zake ndiyo nanga. Damu yake na sadaka tegemea daima, haleluya, chini ya kisha haleluya, atanitosha. Damu yake na sadaka